السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Nawakaribisha ndugu zangu Waislamu na kuwapa bishara njema, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kuswali swala ya faradhi kisha akabakia kwenye huo msikiti wake bila ya kuvunja udhu wake na bila ya kutoka nje, basi huandikiwa ni kama ambaye anaendelea kuswali. Na katika hadithi nyingine akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yusalli alayhi malaika, malaika wanakuombea dua wewe wakisema Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, ewe Allah msamehe madhambi yake, ewe Allah mwekee rahma zako. Na vile vile asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna ahadakum fi salati ma dama fi salatu tahbisuhu, mmoja wenu yuhesabiwe yuko kwenye swala maadamu swala ndio anaisubiri, anaingia msikitini na kusubiri swala, basi tayari thawabu za swala unaandikiwa mpaka utakaposwali. Kwa hivyo wale ambao wana nia ya kukaa hapa mpaka Isha, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa ajra huo. Na vile vile asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ghada ila almasjid yu'allima alilma au yata'allama alilma kana lahu ka ajru hajj, mwenye kutoka nyumbani kwake kwenda msikitini kuwasomesha watu elimu ya dini ama yeye kusoma elimu ya dini, basi atakuwa na ajra kama ya kutimiliza haji. Kwa hivyo hizi ni bishara kidogo na hapa ndugu zangu Waislamu, na ningependa kuwaomba wale ambao hawako hapa kukaa kusikiza, kama wataka kuzungumza, tutakuomba kwa heshima uende nje. Msikiti ni mahali ya dhikr, mahali pa ibada, na katika ibada kubwa ni majalis alilm wa hilaq adh-dhikr. Usije msikitini kwa wewe unaudhi Waislamu wenzako. Na simu jamaa zizime simu, weka silent. Al-Imam Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit Allah arhamhu, hatutamzungumza kwa urefu tarjama yake kwa sababu ya wakati, na daura hii umuhimu wake ni kuzungumza itikadi aimmatul arba'a, itikadi ya hawa maimamu wanne, maimamu wa ahli sunna. Tarjama yao inshallah tutarajia kila mmoja baada ya kutoka hapa atakuwa na hima ya kuwatafuta na kuwasoma maimamu hao. Lakini kwa ufupi, Imam Abu Hanifa ndiye ambaye aliwatangulia wote hawa kiumri na kiwakati. Abu Hanifa alizaliwa mwaka wa 80, mwaka wa 80 Hijra. Kwa hivyo wewe ukimpima na Imam Malik, kisha kaja Shafi'i, kisha kaja Ahmad, yeye ndo wa kwanza katika hawa kimsururu. Na katika Uislamu kila aliyekaribu na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi anaingia kwenye ile kundi ambalo ni bora zaidi, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema khairu ummati qarni thumma alladhina yaluhum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, wabora wa umma wangu ni hii karne yangu mimi, yani masahaba, kisha baada yao ni wale watakaokuja baada yao, wale ambao tunawaita tabi'un, walikuja baada ya masahaba. Na tabi'un ni wale ambao walikuja hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wakaona masahaba wa Mtume. Kisha karne hiyo baada hiyo ambao hawakuona masahaba wakaona wanafunzi wa masahaba. Hizo ndo karne tatu bora katika Uislamu. Wadhālika fadlullahi yutihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah anampa anayetaka. Allah amewachagua wale, na hao ndio watu ambao sisi tumeamrishwa tuwafuate. Kwa hivyo Abu Hanifa alizaliwa mwaka wa 80, na imepokewa kuwa alimuona sahaba Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, kwa sababu Anas ibn Malik ni katika masahaba wa mwisho kufa. Katika masahaba wa mwisho kufa ni Anas ibn Malik, kwa amebakia kidogo sana masahaba, mwaka wa 80 Hijra.
Na Anas alitoka Madina akaenda mji wa Kufa. Alikwenda mji wa Kufa. Alipoingia Kufa, Abu Hanifa alikuwa ni kijana mdogo. Kwa hivyo akamuona Anas ibn Malik, na hiyo ni fadla Allah amempa. Malik hakuona masahaba, Ahmad hakuona masahaba kabisa, wala Shafi'i. Lakini haikuthubutu kuwa alisikia hadithi yoyote ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Anas. Lakini kumuona alimuona. Kumuona alimuona. Lakini alikaa na kuchukua elimu kutoka kwa wale tabi'un wakubwa. Wale tabi'un wakubwa, kwa sababu yuko karibu yeye na asri ya masahaba. Katika mashekhe wake waliotajwa katika tabi'un, na yani majina utayasikia leo, yasikize, lakini pia hifadhi upate kujua wale vigongo na milima ya dini hii. Dini hii hawa ndio jamaa waliopokea, wakawapa hawa maimamu, kisha hawa maimamu wakapokea wakatia kwenye vitabu leo tuko nayo sisi. Ata ibn Abi Rabah Ash-Sha'bi, Adi ibn Thabit, Al-A'raj, Abdurrahman bin Hurmuz maarufu Al-A'raj, katika wanafunzi wakubwa Abu Huraira huyo. Amr bin Dinar alichukua hadithi nyingi kwa Ibn Abbas na Abdullah ibn Amr. Nafi' Maula ibn Umar, Nafi' ambaye alikuwa ni mtumishi wa Abdullah ibn Umar, na hadithi nyingi alichukua kwake kwa sababu alikuwa naye karibu. Na huyu ndio ambaye ni katika mashekhe wa Imam Malik atakayezungumzwa inshallah, ama kama shazungumzwa. Nafi' vile vile Abu Hanifa alisoma kwake. Qatada, Al-Qasim ibn Abdurrahman ibn Abdullah ibn Mas'ud, Al-Qasim mjukuu wa Abdullah ibn Mas'ud, na shekhe wake mkubwa kabisa ni Hammad ibn Abi Sulaiman. Hammad ibn Abi Sulaiman ndio shekhe wa Imam Abu Hanifa mkubwa, na yeye ndo alishikamana naye sana akasoma kwake. Vile vile al-Imam Az-Zuhri na Abu Ja'far al-Baqir. Abu Ja'far al-Baqir, na labda wengine mshamsikia huyo. Nani amjua Abu Ja'far al-Baqir ni nani? Utasikia mashia wanamtaja huyo, ni katika hao maimamu wao 12 wanaozingua kwa hao ni maimamu wetu. Shia wanaitwa Ithna Asharia kwa sababu hao maimamu 12. Katika hao ni huyu Abu Ja'far as-Sadiq Muhammad al-Baqir anaitwa hivyo. Ni katika kitukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa wote mashia ni warongo, dini yao imejengwa kwenye urongo, na wenyewe wanakuambia hivyo. Hawa maimamu wote wao wanaojinasibisha nao walikuwa wote ni watu wa sunna. Walikuwa wote ni watu wa sunna. Kama wiki mbili zilizopita nilikuwa na ndugu yetu mmoja hapa, tembea kenda nyumbani pale, kakutana na jamaa mmoja. Ah bwana, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Lakini ngoja huyu atajiintroduce mwenyewe. Yule jamaa akasema, bwana mimi ni fulani na mimi ni Shia Ahli Bait. Kwa fakhari. Kaambia sawa, tukazungumza. Lakini akasema bwana, lakini mimi ni Shia, lakini mimi siutaki ushia wa kutukana masahaba, na mimi masahaba nawatakia radhi. Tukazungumza masala, ikaja masala ya janaza. Sasa wewe utazikwa wapi? Utazikwa na Ahlus Sunna au utazikwa na mashia wenzako? Maana swala kan tofauti. Akasema wajua, Jaafar as-Sadiq katika maimamu wakubwa, huyo ndo babake Jaafar as-Sadiq, huyu ni Abu Jaafar Muhammad al-Baqir, baadaye ni Jaafar as-Sadiq. Alisema kwa swala ya janaza ni takbira 5, nyuma fanya 4. Kaambia sawa, lakini ngoja nikuulize swali, huyo Jaafar as-Sadiq alikuwa sunna mashia? Akateka, hakuweza kujibu, kwa sababu ni imamu wa ahli sunna na ni uzushi na urongo wanaonasibisha nao. Kwa hivyo katika mashekha al-Imam Abu Hanifa ni Abu Jaafar Muhammad al-Baqir, al-Imam Ibn Shihab az-Zuhri. Ibn Shihab az-Zuhri ndio mtu wa kwanza kukusanya hadithi kwa njia ya nidhamu. Alipewa jambo hilo, mamlaka hayo, jambo kubwa hilo alipewa na Umar ibn Abdul Aziz alipokuwa khalifa wa Islam. Alimpa Ibn Shihab az-Zuhri Mission hiyo, jambo kubwa la kukusanya hadithi. Muhammad ibn Munkadir, Ash-Sha'bi na wengine na wengine. Hao ni katika mashekhe wa nani? Wa Abu Hanifa. Na hao wote ni tabi'un. Wote hao walichukua elimu kwa masahaba, imma ni Abu Huraira, imma ni Aisha, imma ni Abdullah ibn Mas'ud, imma ni Abdullah ibn Abbas na wengine. Kwa hivyo Abu Hanifa alikuwa karibu na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa yeye hakuchukua elimu kwa masahaba, alichukua kwa wale wanafunzi wa masahaba wakubwa. Katika wanafunzi wake yeye Al-Imam Abu Hanifa ni Abdurrazzaq ibn Hammad, na huyo Abdurrazzaq maarufu, kisikia kitabu kimeitwa Musannaf Abdurrazzaq, ndiye huyo Abdurrazzaq, na ndio katika mashekhe wakubwa wa Imam Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal. Naona sasa hivi tukizungumza utaona vipi hawa maimamu wote walikuwa na wakinasibiana, ima walikuwa wakisoma moja kwa moja ama mashekhe wao walikuwa ni wale wale. Ndio ujue kwa sunna ni moja, dini ni moja, Uislamu ni mmoja. Na sisi tuko hapa tumesema madhumuni ni kusoma itikadi ya hawa maimamu wanne. Utaona mambo yanayotajwa ni yale yale, mambo yanayotajwa ni yale yale. Kwa sababu gani? Kwa sababu Uislamu jamani mmoja, Uislamu ni mmoja. Abdurrazzaq ndio katika wanafunzi wakubwa al-Imam Abu Hanifa, na ndio shekhe mkubwa wa Imam Ahmad, katika mashekhe wakubwa wa Imam Ahmad. Vile vile Hamad ibn Abi Hanifa mtoto wake, unaona alikuwa karibu sana na huyo mwalimu wake Hamad ibn Abi Suleiman, mpaka mtoto wake mwenye Abu Hanifa alimwita Hamad. Vile vile wale ambao ni maarufu, na hawa watatu tutakaowataja sasa ndio waliobeba madhhab ya Abu Hanifa katika fiqh. Wa kwanza ni Zufar. Wala nikisema wa kwanza sio kwa daraja, anataja tu kwa namba. Zufar. Tayeb, Zufar bin Hudhayl. Wa pili ni al-Imam Muhammad bin Hasan al-Shaybani. Muhammad bin Hasan al-Shaybani. Na watatu ni Abu Yusuf Yaqub al-Qadhi, maarufu al-Qadhi. Sababu kwa ni qadhi mkubwa Abu Yusuf. Zufar, Muhammad bin Hasan al-Shaybani na nani? Na Abu Yusuf. Hao ndio wanafunzi watatu wa Abu Hanifa, ambaye pamoja na yeye madhhab ya Abu Hanifa ya fiqh imejengwa hapo. Yoyote ambaye atasoma ama amesoma madhhab ya Abu Hanifa katika fiqh, hao ndio mabingwa wanne wanatajwa. Sana sana ni Muhammad bin Hasan al-Shaybani na Abu Yusuf al-Qadhi, kisha mwenyewe Abu Hanifa, kisha Zufar, kisha Zufar. Na inshallah siku ya Jumatatu tutaeleza tofauti hawa maimamu wanne walikuwa na tofauti zao za kifiqhi. Ndio leo tukawa na madhhab nne. Ingawa utaona sasa wewe ambaye atakaa hapa leo na kesho na kesho kutwa inshallah, akida yao ni moja, itikadi yao ni moja, lakini madhhab za kifiqhi ndio tofauti. Tayeb. Abu Hanifa alikuwa akisifika sana kwa akili yake. Allah alimruzuku akili ambayo kilugha kwetu leo ambayo alikuwa shapu sana. Allah alimruzuku hivyo, na alikuwa akiwa na sifa kama hiyo. Na visa vingi sana vimetajwa vipi alikuwa akijadiliana na watu kiakili ambao si Waislamu, akiwashinda kiakili. Abu Hanifa amesifika katika kubobea kwenye fiqh, bali maimamu akasema, al-Imam Shafi'i imepokewa kwa amesema, annasu kulluhum iyalu li Abi Hanifa fi fiqh, watu wote wanamuhitaji Abu Hanifa katika ulango wa fiqh. Ash-Shafi'i amesema hivyo, na wengi sana waliomsifu, ingawa madhhab yake ya fiqh al-Imam Abu Hanifa na hao wanafunzi wake ilikuwa geni ukiipima na hawa maimamu watatu wengine, Shafi'i, Malik na Ahmad, kwa sababu Abu Hanifa na watu wa Kufa kwa ujumla, watu wa Kufa, Kufa jamaa huko tunapokutaja aliozaliwa Muhammad Abu Hanifa leo ni Iraq, leo ni nchi ya Iraq. Watu wa Kufa walikuwa wakijulikana kwa upotofu.
Si sifa nzuri. Huu Shia Rafidha hawa wenye kutukana masahaba na kukufurisha wa masahaba walitoka Kufa. Khawarij wengi walitoka Kufa. Ikawa mji huu hautajiki kwa khair. Na vile vile kwa watu wa Kufa katika fiqh wakilemea sana kutumia qiyas. Qiyas ni vile vipimo. Qiyas ni katika chanzo cha kufahamu Uislamu. Lakini qiyas inakuja baada ikiwa hakuna nini? Hakuna nas. Hakuna aya ya wazi katika masala haya, hakuna hadithi ya wazi katika masala haya, basi tunafanya qiyas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jamaa, kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha ni haram. Ama sivyo? Je, aya ziko ama hakuna kuhusu pombe kuwa ni haram? Ziko ama hakuna jamaa? Ziko nyingi sana. Hadithi ziko ama hakuna? Ziko. Je, iko hadithi ama aya kuhusu bangi kwa bangi ni haram? Maana kuna wengine zile bangi zimeingia kwenye nyoyo hata si kichwa tena. Kwambia shekhe, iko wapi aya kusema bangi ni haram? Hiyo ujue ni bangi imeingia kwenye moyo sasa, si bangi ya akili tena hiyo. Huyo shetani sawalat lahu. Aniambieni jamaa, bangi imetajwa ni haramu au haikutajwa? Mwana mujibu. Haikutajwa, lakini haramu si haramu. Ni haramu kwa nini? Kwa qiyas. Hilo qiyas tunataja kwa sababu Allah ameweka illa ya nini? Kwa kila kinacholewesha ni haramu, na Allah vile vile amesema kila kinachokudhuru ni haramu. Kwa hivyo hapo si lazima kila katika mambo hayo ama vitu hivyo vitajwe moja kwa moja bwana. Umefahamu? Kwa hivyo wanafanya qiyas, madamu hii ni haramu inalewesha na hii ni haramu inalewesha. Hiyo ndio qiyas, na wafahamisha qiyas. Hawa watu wa Kufa, Abu Hanifa, Hamad na Abi Suleiman shekhe wake na wafuasi wake walikuwa wakilemea sana qiyas. Na ndio baada yake yeye madhhabu yake ikawa inakwenda sana sana kinyume na hizi madhhab tatu nyingine. Ndio utaona mahanafi mambo yao kidogo utaona ni mageni. Kama hujasoma fiqh utasoma hawa watu ni wapotofu, si wapotofu. Ni kule kufahamu. Umenifahamu? Ni kule kufahamu. Kwa hivyo ikawa maimamu wengine wakimpinga Abu Hanifa kwa sababu hii, wakiwaita hawa ashabu rai, ni watu wa rai, na hawa maimamu wengine ni ashabu hadith, ni watu ambao wao wanakwenda na hadithi na aya za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio kumaanisha Abu Hanifa alikuwa haendi na hadithi na aya, alikuwa katika fiqh sana sana mambo mengi akilemea kwenye rai, lakini hilo jamaa halikumpunguza kadri yake. Umenifahamu eh? Kwa sababu yeye ni binadamu na binadamu hufanya makosa. Pale alipofanya makosa yeye ni mujtahid, Allah subhanahu wa ta'ala amempa ajra tayari. Na jambo lingine ambalo litaja kuhusu Abu Hanifa ni kwa katika upande wa hadithi, kupokea hadithi na kutoa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maimamu wengi wa hadithi walimweka katika kundi la watu ambao ni watu dhaifu katika hadithi. Unajua mtu aweza kuwa ni imamu mkubwa sana, lakini katika riwaya ya hadithi, hii sayansi ya hadithi, akaamba huyu bwana ni dhaifu. Dhaifu maana yake ni nini? Sio ati ni mrongo, ni kwa ana upungufu fulani katika kuhifadhi kwake, katika kudhibiti kwake. Na hayo sio maneno yetu ya leo. Tumefahamikiana? Mimi nimetaja kwa sababu wengine ambao wampenda sana Abu Hanifa wakayafanya haya ni mambo ya kupigana vita baina ya Waislamu. Kwa nini mwasema Abu Hanifa ni dhaifu katika hadithi? Si sisi bwana, ni hao maimamu wakubwa waliomkagua kila mtu, sababu ni jukumu Allah aliwapa. Wakasema huyu bwana hadithi zake zapokewa, huyu hadithi zake hazipokewi. Kuna ambao walikuwa maarufu kwa fiqh na hadithi, na kuna ambao walikuwa maarufu kwa hadithi peke yake, na kuna ambao walikuwa maarufu kwa fiqh peke yake. Tumefahamikiana? Huyu jamaa ndo Abu Hanifa, na aliishi mpaka mwaka wa 150 Hijra. Mwaka wa 150 Akafariki. Kwa hivyo aliishi muda wa miaka 70. Na nataka nitaje nukta moja kwa ndugu zangu ambao ni tulabul ilm, wenye kutafuta elimu na mashekhe, maimamu, waadhini. Alikuwa Abu Hanifa akiitwa Al-Bazzaz. Alikuwa ni mtu ambaye akifanya biashara ya kuuza vitambara hivi. Na maimamu wote ukisoma sira zao, wengi, sio wote, wengi walikuwa ni watu na kazi zao na biashara zao. Kwa sababu siku zote bila asafu shadid ya kusikitisha sana, tumefika muda na wakati ambao imamu, mwalimu wa chuoni, muadhin ndio watu duni kabisa, na mshahara wao ni 5,000 mpaka leo. Huo ndio ukweli. Kwa hivyo mimi nasema kwa wale ndugu zangu ambao kama nilivyosema wanaojishughulisha na elimu, usikae ukatarajia kulipwa na watu ambao hawafahamu kima cha Uislamu na elimu ya Kiislamu na dini ya Uislamu. Tafuta pato lako, kisha fanya dawa vile unavyoweza, na dawa hiyo ndio itakayokubalika zaidi, na ndio Allah akawabandika mitume wake jukumu hilo. Msiombe watu pesa kabisa. La as'alukum alayhima ajra, la as'alukum alayhi malan. Wale mitume wakisema mimi siwaombi kitu, mimi nataka mufuate tu, nimekuja na maneno tu. Kasema kweli huyu ikiwa haombi pesa ankuja na maneno, lazima binadamu atafuata, kwa sababu binadamu siku yoyote akitoa akakupa basi hukudharau. Illa man rahima rabbi, isipokuwa wale ambao kidogo Allah amewapa rahma wakafahamu kwa hili ni jukumu letu, huyu anatuelekeza peponi na kutuokoa motoni biidhnillah, anatusomesha dini yetu. Yeye ametia wakati wake wote huo na ana masulia, mke, watoto, mambo mengi, sisi ndio kumwangalia. Katika Sahih al-Bukhari alikuja sahaba mmoja ambaye hakutajwa jina lake, akaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, inna akhi fulan, ndugu yangu fulani, huo mjua yeye jambo lake ni kuja hapa kukaa na wewe tu kusikiza hadithi, kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi ndo nimwangalie. Yani alikuja kushtaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikiza, amekuja kufanya nini? Kushtaki kwa umma na afanyi kazi, mimi ndo namtizama tu, yeye yuko hapo yosoma na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la'allaka turzaqu bihi, wewe huenda kwa Allah na kupa riziki kwa sababu yake yeye, yeye ndo sababu Allah kufungulia wewe bwana. Na hapo yatosha, sitaki kuzidisha zaidi hapo. Kwa hivyo jamaa, Allah subhanahu wa ta'ala sema jahidil kuffara biamwalikum. Aljihad sio kwenda maaraka peke yake jamaa, kuipigania dini, unaipigania dini pia kwa pesa yako. Na katika nyanja ya kuisimamisha dini kusimamia wale wanaosomesha watu, wale wanaoongoza watu. Wewe utakuwa umefanya jukumu lako. Mimi siwezi kupanda mimbar, mimi sijui kusomesha watu, lakini mimi nitahakikisha huyu anayefanya hivyo ataifanya kazi yake kisawasawa. Kwa hivyo Imam Abu Hanifa ilikuwa hiyo ndo kazi yake, na aliacha watoto, Allahu a'lam ni wangapi, lakini katika wao mashuhuri ni huyo Hammad. Na huyo Hammad alitoa riwaya nyingi ama alielezea sana elimu ya babake na visa vya babake. Kwa hivyo huyu ni Imam Abu Hanifa kwa ufupi. Tuingie moja kwa moja kwenye itikadi yake iliyotajwa. Mimi nitaeleza kwa ujumla mwanzo hizi nukta alizotaja al-Imam Abu Hanifa, kisha tutasoma pamoja ili tufahamu, sababu madhumuni ni kufahamu. Nukta ya kwanza ambayo ametaja al-Imam Abu Hanifa ni nukta ama aqida ya tawassul. Nukta ama ya aqida ya nini? Ya tawassul. Kiswahili tunasema tawasuli. Ulisoma ya tawasulia? Ulisoma. Haya, basi sikiza vizuri leo ijue tawasuli ya sunna. Umenifahamu? Tawassul maana yake ni nini? Nani yajua? Tawassul neno hili Kiarabu maana yake Ni kutaka kufikia karibu. Kutaka kufikia karibu, kujikaribisha. Kufanya nini? Kujikaribisha. Neno lingine la siku hizi linatumiwa ni wasta. Bwana huna wasta kwa nia kuombee bwana. Umefahamu? Ndio tawassul. Ni kujikaribisha. Na Kiislamu ni kujikaribisha kwa Allah. Al-Imam Abu Hanifa amezungumza hii ndio pointi ya kwanza katika itikadi yake. Kwa sababu ni mambo ya tauhidi, mambo yanaambatana na Allah. Tufahamu kitu kimoja jamani. Tawassul ya sawa ni ipi? Tawassul ya sawa yani njia za kujikaribisha na Allah kama nilivyosema. Ziko aina tatu. Ziko aina ngapi? Tatu. Ya kwanza ni aliyotaja Abu Hanifa hapa, at-tawassul bid-du'a bi asma'illahi al-husna, kujikaribisha kwa Allah kwa majina yake mazuri, asma'ullah al-husna, sifati zake. Tumefahamu? Yani kumuomba Allah kwa majina yake. Allah jamaa amejisifu asema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Allah yake yeye ndo majina matukufu mazuri, basi muombe kwayo hayo majina. Allah sema nini? Niombe kwa haya majina. Kwa hivyo unajikaribisha kwa Allah kwa kumuomba na kumwabudu kwa hayo majina yake mazuri. Mfano, nani atakanipa mfano katika dua ambazo wewe mwenyewe waomba ama labda dua zilipokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zenye majina ya Allah matukufu? Naam, nipeni mfano. Naam mzee wangu.
Ya Allah, ya Latif.
Ya Allah, ya Latif. Huko ndio kufanya tawassul, na unafanya tawassul kwa majina ya Allah matukufu. Mimi nataka naam. Ya Rabba, ya Rahman. Mnaijua dua ambayo unasema ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghithu. Umenifahamu? Aslih li sha'ni kulla. Hapo umetaja sifa za majina ya Allah ya Hayyu ya Qayyum, na umetaja sifa ya Allah bi rahmatika astaghithu, kwa rahma yako. Na dua nyingi sana. Rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta al-ghafurur rahim. Umefahamu? Kujikaribisha kwa Allah kwa majina yake mazuri. Na Allah jamaa na majina mazuri mangapi? Mwogopa kuzungumza ama mimi sizungumze Kiswahili kizuri? 99 nyote mkosa. Hakuna anayejua idadi yake ila Allah jamaa. Ile hadithi kwenye Sahih Bukhari iliyosema lillahi 99 asmaul husna au ismun, Allah ana majina 99. Haikumaanisha ndio hayo tu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah ana majina 99, mwenye kuyahifadhi basi ataingia peponi. Yani mwenye kuhifadhi akajua maana yake. Lakini haikumaanisha kuwa ni hayo tu. Umenifahamu? Kama ulivyoambiwa kuna rakaa 12 za sunna, mwenye kuzisimamisha hizo atajengewa nyumba peponi kila siku, mbili kabla ya fajr, mbili kabla ya dhuhur, na ngapi baada ya dhuhur? Nne kabla ya dhuhuri, mbili baada ya dhuhuri, mbili baada ya maghrib, mbili baada ya isha. Mwenye kuzisimamisha hizo, imekuja hadithi, atafanywa nini? Ajengewa kasri, jumba peponi. Lakini je, hizo ndo sunna peke yake? La, imethubutu hadithi ya nini? Ya nne kabla asr, ama sivyo, na nne baada dhuhur, sio mbili peke yake. Tumefahamiana? Kwa hivyo ile hadithi haikusema kwa Allah majina yake ni 99 peke yake. Unaambiwa ukihifadhi 99 hayo utaingia peponi. Na kwenye hadithi ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyothubutu inakwambia kuna majina mengi sana. Aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kufupisha, as'aluka bikulli ismin samaita bihi nafsak, na kuomba wewe Allah kwa kila jina lako ambalo umejiita mwenyewe, au As'aluka bikulli ismin samaita bihi nafsak au anzaltahu fi kitabik, na kila jina ambalo umelishukisha kwenye kitabu chako, au allamtahu ahada min khalqik, au ambalo umefundisha waja wako wengine lakini wengine hawajui, kukuonesha kwa mengine, au istatharta bihi fi ilmi al-ghaib indak, au majina yako ambayo umekaa nayo wewe mwenyewe elimu yake binadamu sisi hatuyajui, kumaanisha ni mengi. Umefahamu? Kwa hivyo jamaa, kumuomba Allah kwa majina yake ndio katika tawassul kubwa sana. Tawassul ya pili ambayo imeiletwa katika Uislamu safi ambayo inakubalikana ni tawassul ya kumuomba Allah kwa amali zako njema ulizozifanya wewe, kujikaribisha na Allah kwa vitendo vyako vema ulivyovifanya tayari. Yaani umepatikana shida, ukainua mikono kumwomba, ukasema ya Rab, mimi nakuomba kwa kile kitendo changu juzi nilipomwona yule maskini nikamsaidia, basi na leo nisaidie na mimi. Umefahamu? Ya Rab, mimi nakuomba kwa vile wajua kwa mimi nilikuwa wazee wangu nikiwatizama bir ya kisawasawa, sikufanya upungufu wowote, basi leo nakuomba na mimi niokoe kwenye msiba wangu. Kumuomba Allah kwa amali yako njema uliyofanya. Na dalili ya jambo hilo ni hadithi ya nani? Hadithi ya wale ashabu raqim, wale vijana watatu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana fi man kana qablakum thalatha nafar, wale vijana watatu ama watu watatu, idh awahum almabitu fi ghar, waliposhukiwa na mvua kubwa wakaingia kwenye pango kujikinga. Walipoingia kwenye pango likashuka jabali kubwa lile likaziba pango, wasiweze kulisukuma jiwe hilo. Wakasemezana wao kwa wao, kwa sababu walikuwa ni watu wa tauhid, wamefahamu sawa sawa. Wakasema leo Allah hawaokoi illa an tad'u Allah bi salih a'malikum, mumuombe Allah kwa amali zenu njema mlizozifanya. Wajua hadithi hiyo. Yule wa kwanza akaomba akasema nini? Kana li abawani shaykhani kabiran wa kuntu la ughbiqu qablahuma malan wala ahla, ilikuwa na wazee wangu wawili watu wazima sana, na alikuwa mimi hakuna mtu, sio pesa yangu, biashara yangu, wala sio watoto wangu mimi na mke wangu mimi ambao wanakuja kabla wazee wangu. Na nilikuwa kila siku nikirejea nyumbani na maziwa na chakula, alikuwa hanwi mtu yoyote maziwa hayo mpaka wale wazee wangu. Siku hiyo niliporejea nilikuwa nimechelewa, kwa wamelala. Nikasimama na yale maziwa kwa subiri, wala sikuamsha. Fakaritu, nilikuwa nimechukia kuwafanya kuamsha, kuwasumbua. Nikasimama pale hali ya kuwa wasibia yataghabauna ala aqdami, watoto wangu wenyewe wanalia kwa sababu ya njaa, lakini nikasema kwa mimi wazee wangu hakuna anayekuja kabla ya wao, mpaka walipoamka nikawapa. Ya Allah, kama wajua nilikuwa nimefanya vile kukuridhisha wewe, basi tuokoe leo. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile jabali likafunguka kidogo. Ni ule wa pili wakaomba, ni ule wa tatu wakaomba. Tufupisha leo kwa sababu hakuna wakati. Kwa hivyo kumuomba Allah kwa amali yako njema. Na ukisoma kwenye Qur'an utaona watu wanaomba kwa amali zao njema, na amali yako kubwa kabisa ni imani yako. Rabbana innana amanna, ewe Allah sisi tumeamini, tutaja amali yetu njema. Kwa hivyo tuomba nini? Faghfir lana, basi tusamehe kwa sababu ya imani yetu. Ya tatu katika tawassul ambazo ni za sawa sawa ni kumuomba mtu mwema akuombee. Kumuomba mtu mwema akuombee dua wewe, sio kumuomba yeye. Ukiomba binadamu mwenzako hiyo ni shirk, ila jambo ambalo binadamu mwenzako aweza kulitekeleza. Leo mimi nikimwambia Athmani, hebu niletee chupa ya maji, na najua chupa ya maji ziko pale na yeye ndio mwenye ufunguo, hiyo si shirki jamaa, ni mambo ya kibinadamu. Lakini leo nikimlekea yeye nimwambie bwana, hebu tushukishie mvua, hiyo ni shirki, kwa sababu hicho ni kitendo cha Allah peke yake. Ovu zaidi ni umuombe binadamu aliyekufa.
Jambo ambalo si lake, angekuwa hai hawezi kulifanya. Sasa amekufa kabisa, hata hakusikia wazungumza nini. Innaka la tusmi'ul mauta, maiti huwezi kuzungumza naye kufahamu bwana. Kwa hivyo kumuomba binadamu mwenzako jambo ambalo aweza kulifanya kibinadamu ni sawa. Kumuomba jambo ambalo ni sifa za Mungu peke yake ni ushirikina, awe yeyote. Na kumuomba ambaye amekufa, huo ndio ushirikina. Lakini kumuomba binadamu akuombee Mungu kwa sababu umemuona yeye ni mcha Mungu, basi ni sawa na inakubalika, na dalili zake ni nyingi sana jamaa. Na ndipo hapo watu wengine wakateleza. Masahaba radhiallahu anhum, hakuna hadithi hata moja kuwa mmoja wao alikaa nyumbani kwake akasema, ya Rab, mimi nakuomba kwa haki ya mtume wetu, na kuomba kwa jaha ya mtume wetu, utukufu wa mtume wetu. Hata mmoja wao hakufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa wamesomeshwa tauhid ya kisawasawa. Akiwa mmoja wao na shida, ima ataomba moja kwa moja ama atatoka ende kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimekuja hapa niombee bwana. Na hadithi hizo ni nyingi sana jamaa, nyingi sana. Katika Sahih Muslim asema Anas ibn Malik radhiallahu anhu, siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atoa khutba Ijumaa, kila mtu kimya. Akaja bedui mmoja. Bedui ni wale Waarabu wa kuishi kwenye jangwa kule, hawana tabia. Na sisi tunasema hapa, juzi nilizungumza hapa kwenye kalima yetu ya badala isha, neno ambalo twalitumia sana, ustaarabu, ingawa si neno zuri. Manake ustaarabu ni kufuata mila za Waarabu. Waarabu wafuatwe ikiwa ni watu wa sunna, watu wa tauhid, hawafuatwi tu hivi. Maana wengine makafiri, Abu Jahal, Abu Lahab, Waarabu pure kabisa. Abu Lahab ni ammi yake Mtume, lakini usiwe mstaarabu wa Abu Lahab, kuwa mstaarabu wa Uthman na Ali. Kwa hivyo lakini talitumia neno hilo. Wale mabedui walikuwa hawana tabia, hawajui maskini, wengi walikuwa ni majahili, lakini wameamini Waislamu. Akaja asema Anas bin Malik, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mimbar, akakata mimbar yake, akazungumza yeye mwanzo, ya Rasulullah, halakatil mawashi, wanyama wote wamekufa, mimea haimei, yani kulikuwa na ukame, basi muombe Allah atuletee mvua. Ingelikuwa ni sahaba wa kawaida, Mtume sallallahu alaihi wasallam angemkemea akaambia kaa chini, asingemjibu kwa sababu yeye alikuwa atakana ajue nidhamu na utaratibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka, akainua. Anas bin Malik akasema akainua mikono mpaka nikaona uweupe wa kwapa zake, akamuomba Allah. Hakumaliza, sema Anas bin Malik, hii hadithi kwenye Sahih Muslim. Na angalia juu kulikuwa kuko wazi, mbingu ziko nyeupe kabisa. Hajamaliza kuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, naona mawingu yaungana. Hapo hapo mvua ikanyesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko kwenye mimbar, ndevu zake zikajaa maji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza khutba yake, asema basi ile mvua ikaendelea. Ijumaa inayofuata Mtume sallallahu alaihi wasallam tena yuko kwenye mimbar akhutubu, akaingia bedu yule yule vile vile, ya Rasulullah, basi bwana, halakatil muasa, pia mimea sasa imeharibika, wanyama wanakufa, njia hakuna, mvua nyingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Anas akacheka, akainua mikono akasema, Allahumma hawalina, ewe Allah, hii mvua ipeleke nje nje ya mji, sio mjini kabisa. Bedui ambaye alikuwa hana ustaarabu, tabia za Kiislamu nzuri, lakini anao tauhidi ya sawa sawa, mbona hakukaa kwake jangwani akasema, ya Allah, as'aluka bihaqqi nabiyyak ya Rasulullah, madad, tuokoe? Mbona kusema hivyo bedui jamaa? Kwa sababu alikuwa afahamu huo ni ushirikina. Umenifahamu vizuri? Yeye alitoka kwake akaja mpaka huku, Akaambia tuombee bwana, wewe mtume tuombee bwana. Kwa hivyo kumuomba mtu mwema akuombee ni jambo linafaa. Na wale ndugu zangu ambao wazee wako wako hai bado, mimi nakusisitiza leo usiwe mzembe wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dua za wazee hazikataliwi. Dua ya mzee kwa mtoto wake haikataliwi. Basi uwe wewe ni katika wenye kuwaomba omba sana wazee wako wakuombee. Wahonge. Kila ukija wewe wajana halua nyumbani, kama mzee wako ana sukari bwana, kama ana sukari Mungu amuafi inshallah. Mpe, bwana mzee niombee bwana, umeniombea leo. Hizo ndo mama, hayo ndo mambo jamaa ukimbilie, hazikataliwi zake yeye. Baada Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa, hakuna hata siku moja maswahaba walikwenda kwenye kaburi lake wakamwambia Rasulullah, angalia shida tulizopatikana nazo hizi bwana. Hata siku moja mbona hakufanya hivyo? Kwa sababu ni ushirikina huo. Kwa hivyo kaifa leo watu watoke kwa kaburi ambaye ni duni ya mtume kabisa wamuombe. Inawezekana jamaa kweli? Si Uislamu huo. Na bali yakatokea yakapokelewa katika athar wakati wa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, yeye ni khalifa, kulikuwa na ukame hivyo hivyo. Umar radhiallahu anhu akamwita Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib. Al-Abbas ni nani? Ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana, ambaye alikuwa akimpenda sana Al-Abbas, akimkirimu sana, akimchukua kama ndiye baba yake. Umar kulipokuwa na huo ukame alimwita Abbas akasema, ya Rab, inna kunna nastasqi binabiyina, sisi ilikuwa tukiomba mvua kupitia mtume wetu, yani alipokuwa hai, ndio ile salatu istisqa. Na leo hayuko mtume wetu, fanastasqi bi ammi nabiyina, twakuomba kwa ammi ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia Abbas, qum fad'u, simama utuombe dua. Katika Uislamu jamaa, yupi ni mbora, Umar ama Al-Abbas? Bila shaka Umar, na hiyo ni fadhila Allah amempa, na masahaba wote ni bora. Mbona Umar, mbona masahaba wale waliokuwa chini yake kusema ya Rabb, twakuomba kwa jahi ya nani? Ya Umar. Hata siku moja ungekuwa mboko, kulikuwa na mboko hapo, maana Umar kwa ana machezo hayo. Lakini yeye Umar alikuwa ni mtu mnyenyekevu, akamwita ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu mzima, na kutusomesha sisi ummatu Muhammad mambo yafanywa hivi jamaa. Mbona hakwenda na yeye yuko hapo Madina kwenye kaburi la Mtume? Kwa sababu sio Uislamu. Kwa hivyo tawassul tatu zinazokubalika jamaa, ya kwanza ni ipi? Kumwomba Allah kwa majina yake matukufu na sifa zake. Ya pili ni kumwomba Allah kwa amali zako njema ulizozifanya. Na ya tatu ni kumwomba Allah kupitia mtu ambaye wamuona ni mwema. Tumefahamikiana? Na zinakwisha hapo basi. Tawassul yoyote baada ya hizo tatu, imma ni bid'a ama ni bid'a shirkia, imma ni kwa ni uzushi ama ni uzushi uliofika kwenye ushirikina. Tumefahamikiana? Ni hizo tatu, ni hizo tatu. Na kuna kitabu muhimu sana kinaitwa Tawassul, kitabu chenyewe kimeandikwa na Sheikh Al-Albani rahimahullah, na nadhani kilifanywa tarjama Kiswahili pia. Kama utaka zaidi ufafanuzi wa mlango huu na hizo dalili zote ambazo tumetaja na nyingi zaidi kwa kila mlango huo katika hizo tatu, tafuta hicho kitabu. Kiko cha Kizungu najua, cha Kiarabu kiko taban, na Kiswahili pia. Kinaitwa Tawassul cha Sheikh Al-Albani. Kwa hivyo mlango wa kwanza alizungumza Abu Hanifa jamani, mlango wa tawassul. Kwa hivyo sasa tutasoma tu, tufanye tarjama haraka haraka, tusiingie kwenye point ya pili. Asema aqidatu al-Imam Abi Hanifa. Aqida Imam Abu Hanifa, kwanza aqwalu al-Imam Abu Hanifa fi at-tauhid. Awalan aqidatuhu fi at-tauhid Allah wa bayan at-tawassul ash-shar'i wa ibtal at-tawassul al-bid'i. Kubainisha tawassul ya kisheria inayokubalika na kuvunja Na kuweka mbali tawassul ambayo ni ya bid'a, uzushi. Qala Abu Hanifa, Abu Hanifa alisema la yanbaghi li ahadin an yad'u Allah illa bihi, haifai wala si sawa kwa yoyote kumwomba Allah illa kupitia yeye mwenyewe Allah. Wa du'a al-ma'dhun fihi al-ma'mur bihi mastufida min qawlihi ta'ala, na dua ambayo Allah ameikubali akakuelekeza ni ambayo tunaipata kwenye kauli yake, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, yake yeye Allah ndio majina mazuri, kwa hivyo muombe kwa hayo majina. Wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, na kaa mbali na wale ambao wamepotea katika majina ya Allah. Sayujzauna ma kanu ya'malun, Allah watu hawa atawalipa kwa yale walikuwa wakiyatenda. Suratul A'raf aya 180. Kisha akasema qala Abu Hanifa yukrahu an yaqulu au yakrahu au yukrahu an yaqulu ad-da'i as'aluka bihaqqi fulan, asema haikupendezwa. Na kitu kimoja lazima mfahamu jamaa, hasa kwa wale wasome ndugu zangu, as-salaf karne zile tatu za kwanza tulizotaja, sahaba, tabi'un na atba'u tabi'un, lugha yao wakisema yukrahu sio makruh tunaofahamu sisi leo. Kwa ni makruh ukifanya hupati madhambi lakini haikupendeza. La, makruh kwa wao ni haram, makruh kwa wao ni haram. Sisome vitabu vao kasema makruh, kasema bwana wamejuzisha, wako juzisha. Na hivyo ndivyo makruh ilivyotumiwa kwenye Qur'an. Dalili hiyo iko wapi kwenye Qur'an? Katika suratul Isra Allah amekutajia nidhamu ya Muislamu: haui, hafanyi ushirikina, hazini, akitembea kwenye ardhi hatembei na kibri, mambo mengi. Kisha mwisho Allah akasema nini? Kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Kuua, kuzini, kutembea na kibri kwenye ardhi, hayo yote ni maovu mbele ya Mola wako na ni makruha, ni haramu, si haramu yote haya. Salaf walikuwa hawatumii sana neno haram, walikuwa wakitumia makruh. Umenifahamu? Sawa. Asema yukrahu yaqulu da'i as'aluka bihaqqi fulan, asema haifai kwa mtu kuomba na kusema kumwomba Allah na kuomba kwa haki ya fulani, au bihaqqi anbiyaik wa rusulik, au kwa haki ya mitume wako, wa bihaqqi albayt alharam walmash'ar alharam, na kuomba kwa haki ya nyumba yako tukufu. Haifai. Kwa nini haifai jamaa? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ingelikuwa yafaa angeanza yeye. Ulisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja akimwomba Allah na alipata shida, alitikiswa kisasa ama sivyo? Mitihani. Mbona kuomba hata siku moja ya Rabb na kuomba kwa haki ya Ibrahim mtume wako mtukufu? Sivyo hivyo. Tatu asema qala Abu Hanifa la yanbaghi li ahadin an yad'u Allah illa bihi, haifai kwa yoyote kumwomba Allah illa kwake yeye Allah. Wa yukrahu an yaqulu bima'aqid al-'izz min 'arshik au bihaqqi khalqik, na haifai si sawa kuomba kusema na kuomba kwa vile vituo vya arshi yako au kwa haki ya chochote katika viumbe vyake. Tumefahamu hii ndio aqida aliyotaja Imam Abu Hanifa katika mlango wa tawassul kwa ufupi. Pili, akazungumza sasa Abu Hanifa mlango wa sifa za Allah, na hapa amezungumza urefu sana. Kwa ufupi mimi nitafupisha jamaa, nisikizeni vizuri tena. Ahlu sunna wal jamaa, aqida aliyosomesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaamini kila neno ambalo Allah amejisifu nalo akasema mimi niko hivi, mimi nafanya hivi, ima katika Qur'ani ama katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi. Narejelea tena, sisi tunaamini kila alivyojisifu Mungu wetu akasema mimi niko hivi ama mimi nafanya hivi, katika aya yote ya Qur'ani ama hadithi yoyote sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuamini kwetu huko tunaamini bila kumfanyia Allah mithali.
Kwa sababu basi sifa hii ya Allah ni kama yetu binadamu ama ya wanyama ama majini, la, bila hivyo. Kwa sababu Allah sema laisa kamithlihi shay'un. Na angalia aya hiyo ndio tukufu, aya hiyo ndio silaha ya mu'min ahli sunna. Kwa sababu aya hiyo Allah amekanusha kwa na mithali, kisha mwisho wa aya akathibitisha sifa zake vile vile, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Amekanusha kwa na mithali, yeye hana mithali katika njia yote. Na yeye vile vile ni nani? As-sami' mwenye kusikia yote, al-basir mwenye kuona yote. Asikia vipi Allah? Aona vipi Allah? Mikono yake yako vipi Allah? Uso wake uko vipi Allah? Azungumza vipi Allah? Ajua vipi Allah elimu yake? Laisa kamithlihi shay. Wewe na mimi binadamu hatuwezi kufahamu. Umenifahamu? Huwezi kufahamu. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Qul huwa Allahu ahad. Hal ta'lamu lahu samia. Allah sema hizo zote ni aya kukuonesha wewe Muislamu hana mfano. Huwezi kujua mfano wa Allah wala mithili yake. Lakini amejisifu na hizo sifa, kwa hivyo sisi tuziamini. Na ndiyo maana ya maneno ambayo unasoma katika aya tukufu kabisa kwenye Qur'an. Aya tukufu kabisa kwenye Qur'an ni ipi? Waitwaje ndugu yangu? Alamin ananiambia aya tukufu kabisa kwenye Qur'an. Ukifikiria sana utapata jawabu. Kweli, unajua maswali mengine rahisi lakini wewe mwenyewe ukachemsha. Ayatul Kursi, ahsan. Ayatul Kursi ama sivyo bwana? Ndio aya tukufu kabisa. Katika aya hiyo kwa nini tukufu? Kwa sababu yote yamzungumzia Mungu Allah. Allah sema wala yuhituna bishay'in min ilmihi illa bima shaa. Wala wao viumbe hawawezi kujua elimu yake yeye Allah yuko vipi isipokuwa anapotaka yeye. Kwa hivyo Allah amejieleza kwa kadri hiki jamaa, sisi ni kuamini. Wala hatuulizi ni vipi, kwa sababu huwezi kujua ni vipi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwenye hadithi sahihi jamaa, la tufakkiru fillah, usikae ukajaribu kumzingatia kumfikiria Allah yuko vipi, yani umbo lake, sifa zake, huwezi kujua. Walakin asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walakin dhur fi makhluqati, angalia katika viumbe vya Allah ndio utamjua Mungu wako ametukuka vipi. Kwa hivyo sisi jamaa tunathibitisha sifa za Allah zote alizozitaja nazo bila kumfanyia mithali wala bila kuuliza kaifa ziko vipi hizo sifa, kwa sababu huwezi kujua, Allah hakutaja. Umefahamu? Na hii ndio maana katika yale anasema Allah subhanahu wa ta'ala kwa ameshukisha kitabu minhu ayatun muhkamatun, kuna aya ambazo ziko wazi kila mtu anafahamu, wa ukhra mutashabihat, na kuna aya nyingine ambazo huwezi kuzifahamu. Unajua maana yake, sikiza vizuri, maana yake unaijua, lakini kuzifahamu ziko vipi, uhakika wake hujui. Janna jamaa imetajwa ikutajwa? Mwaijua janna, mweza kuisifa, mweza kuisifa Ama tuache janna tuzungumze hurul ain tu. Yuko vile unavyomtaka wewe, kuna zaidi ya hilo? Kuna zaidi ya hilo? Kifua, maungo, mapaja, urefu, unene, wembamba, haendi haja, hatoi makohozi, ana hedhi. Wakawaiba atraba, asema Allah, Allahu akbar. Ajua ya jua, hata mimi naacha hapo tu. Je, lakini hiyo janna wenyewe nyumba zimesifiwa, matunda yamesifiwa, ama sivyo? Lakini vile vile asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fiha ma la ainun ra'at. Umesifiwa ukafahamu, lakini sio uhakika wake, huwezi kujua uhakika wake. Umenifahamu? Kwa hivyo na sifa za Allah jamaa, hizo ni katika mutashabihat kama alivyosema Ibn Abbas. Na sifa za Allah ni katika hizo tuamini, twazifahamu, lakini uhakika wake Allah elimu yake iko vipi huwezi kujua. Allah ona vipi huwezi kujua, lakini Allah yaona bila shaka, na kuona kwake Ni sifa ya ukamilifu, kama sifa zake zote za ukamilifu, hazina mithali wala hazifanani na binadamu wala kiumbe chochote. Sasa kuna makundi yalikuja jamaa yakapotea sana. Utajiuliza maanake kwa nini maimamu hao wanataja mambo haya kwenye itikadi? Kwa sababu yalikuja makundi yakapotea, na makundi hayo yako mpaka leo. Wengine wao walikuwa na nini? Na nia za sawa. Wakasema tutasemaje Allah na mkono? Na Allah amesema kwa Qur'an na mikono miwili, bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Yadahu mabsutatani manake ni miwili tu, anayefahamu Kiarabu yajua. Wakasema wajua sisi tukithibitisha hizi sifa, lakini shetani amekimbia kwenye akili, takuwa tumemfanya nini? Tumefananisha Allah na sisi binadamu. Kwa hivyo tuseme si mikono, maana yake nini? Ni nguvu. Allah ana nguvu. Tusiseme kwa Allah yuaona ama Allah ana macho, si macho, maanisha ni nini? Allah yajua kila kitu. Wakaingia katika mlango wa tahrif, wakabadilisha maneno kutoka maana yake ya sawa. Umefahamu? Ingelikuwa ni hivyo jamaa, sisi tuna msingi muhimu sana kufahamu dini. Si angeeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama sivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametusomesha mpaka tabia ya chooni. Kwa nini asingetusomesha? Kwa maana hizi si sifa za kufahamika hivyo, si mikono, Allah ana mikono ni nguvu, si macho, maana yajua kila kitu. Hawa ni watu walisoma falsafa sana za Kigiriki na za Kihindi. Ambaye atakuwa na hichi kitabu ataona kila imamu aliyetajwa amezungumza tauhid, sifa za Allah, kisha mwisho walizungumza kukemea na kuwaonya watu na ilmu al-kalam, ilmu al-falsafa, kwa sababu hicho ndio chanzo katika vyanzo vya nini vya watu Waislamu kupotea. Waislamu walichukua ilmu ya falsafa kutoka kwa Magiriki na Wahindi, wakajaribu kuitia kwenye Uislamu. Falsafa inaanza inaisha na akili. Akili haiendi na nafsi, kwa sababu wewe umeumbwa. Aliyeumbwa haezi kujua siri ya muumba. Kwa hivyo ukijaribu kupima dini, maneno ya Allah kwa akili yako, siku zote utafeli, utafika mahali utakanusha mengine. Umenifahamu? Ndio wao wakaingia kwenye mlango huo. Kundi la kwanza linaitwa Jahamia, bali hao wakazikataa hizi sifa kabisa, wakakufuru. Kundi ambalo lilikuja baadaye ni Mu'tazila, na kutoka Mu'tazila yakatoka makundi mengi sana. Ashaira, katika Ashaira wakatoka Kullabia, wakatoka Maturidia, kutoka Mu'tazila, wote walitoka kwenye Mu'tazila. Qadiria wengi walitoka kwenye Mu'tazila. Watu waliokataa qadari ya Allah, vipi? Sababu akili. Kwa hivyo jamaa, Allah hapigiwi mfano, na akili ya binadamu huwezi kujua siri za Mungu wako. Ndio maana jamaa hii dini ikaitwa Uislamu. Maana yake ni nini? Kujisalimisha. Kuna mengine utafahamu, mengine hufahamu, lakini maadamu imekuja kullun, yote kwa Mola wangu mimi nimejisalimisha, na huo ndio Uislamu. Kwa hivyo sifa za Allah jamaa twazithibitisha zote, twaziamini zote, na ni sifa za Allah za uhakika. Ziko vipi hatujui. Je, zafanana na sifa za kibinadamu? Abadan, haziwezi kufanana. Na waliopotea ni wale waliokataa kabisa, ama wale waliokuja wakabadilisha maana zake. Ahlus Sunna tumebakia katika hii itikadi ya Abu Hanifa, ya Malik, ya Shafi', ya Ahmad. Na hapa tumetaja leo nani mashekhe wake katika tabi'un. Hii akida kwani ilitoa Abu Hanifa, yeye amesomeshwa hiyo. Na wale wamesomeshwa na nani? Tabi'un. Sahaba walisomeshwa na nani? Basi huo ndio Uislamu. Huo ndio Uislamu. Na ndio maana jamaa alishikamana na mfumo wa wale waliopita, huyo ndo ameshikamana na Uislamu wa kisawasawa. Vipi leo wewe binadamu useme bwana mimi nafuata kundi fulani? Tayeb, kundi hilo lilianza lini? Lilianza 1921 tuseme. Tabligh Jamaat. Kundi la Qadiani ambao wako kwenye Uislamu kabisa. Vipi nitakuja kundi Akhir zaman lilete mifumo na misingi ambayo itakuwa ni bora kuliko wale waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingia akilini kweli jamaa hivyo? Haiwezi kuingia akilini. Haiwezi kuingia akilini. Na mimi sisemi kundi ambalo ni kule kujumuishana kufanya khairi, la, nasema kundi lilokuja na misingi mipya ya dini. Bwana, dini yafahamika hivi, la, huwezi kuwa wewe umefahamu dini kushinda wale. Kwa hivyo huu ndio ufahamu wa Ahlus Sunna jamaa kwa ufupi, kulingana na nini katika mlango wa sifa za Allah. Sifa za Allah. Na wale wengi walioingia kwenye falsafa mwisho walitahayari. Mwisho walitahayari. Kina Fakhr ar-Razi, Al-Ghazali alayhi rahmatullah, wengi mwisho litahayari, akasema nini? Tumerejea kwenye aqida ya Ajaiz na Isabur, aqida ya wale mamama wazee wote walikuwa wakisema hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama mzee mtu mzima hakuingia kwenye upotofu hata siku moja. Anasoma Qurani, Allah ana mkono, asema kweli Allah ana mkono, Allah yuko juu ya arshi yake, Allah yuko juu ya arshi yake. Ama sivyo? Aqida salima, fitra salima, fitra ambayo haikubadilishwa. Tumefahamikiana? Tayeb. Vile vile kisha kazungumza Imam Abu Hanifa sifa ya Allah ya ulu, kwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya kila kitu. Na ni mambo pia vile vile Waislamu wengi wamepotea. Kamuuliza Muislamu mwenzako, Mungu wako yuko wapi? Waamini vipi hao? Kama na Mungu kila mahali. Ama sivyo? Akamwambia Mungu yuko wapi? Kila mahali. Kila mahali inamaanisha nini? Ha? Yuko kila mahali manake, ama sivyo? Sasa ukimuuliza Mungu yuko chooni subhanahu wa ta'ala, atakwambia wewe vipi bwana? Basi mimi bwana, wewe ndio uliosema kwa kila mahali, ama sivyo? Mungu yuko kwenye sanduku amefungwa, sino maana kila mahali. Akwambia utamtajia maneno mahali kwenge, sasa kwa Mungu hayuko hapo. Sasa unasemaje Mungu kila mahali? Umepata wapi wewe? Allah subhanahu wa ta'ala amejisifu kwenye aya nyingi sana, bali asema Imam Adh-Dhahabi alikusanya kitabu cha Kitabu al-Ulu kuthibitisha kwa Allah yuko juu ya kila kitu, zaidi ya dalili 100. Allah yuko juu ya kila kitu. Nikikuuliza wewe Muislamu, nitajie dalili moja kutoka kwenye Qur'an ama kwenye hadithi sahihi kwa Allah yuko juu ya kila kitu, nitajie. Ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, kwa Ar-Rahman alistawi juu ya arshi yake, lakini hujataja wewe kwa Allah yuko juu ya kila kitu. Hiyo arshi inaweza kuwa hapa hapa duniani. Unazungumza na watu wa falsafa na kujibu hivyo, ama sivyo? Akwambia arshi yake kwa kila mahali pia. Bali wao hawaamini arshi, wakwambia hii arshi si arshi ati ni kiti Allah ako nacho. Arshi maana yake ni nguvu. Ahsant. Allah sema katika suratu Al-Mulk, suratu Tabarak, aamintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardh, nyinyi mwajiona mko sawa, hamuogopi yule ambaye yuko juu ya mbingu awaletea adhabu. Kwa hivyo Allah amejisifu yuko juu ya mbingu, na hiyo harfu jar fi katika hiyo aya ni maana ala, maana yake ni juu ya. Kama vile Allah subhanahu wa ta'ala ameambia binadamu, ukishamaliza swala kabla siku ya Ijumaa, ukishaadhiniwa hakuna tena biashara, fas'au ila dhikrillah, mkimbilie kusikia khutba na Ijumaa. Mkishamaliza fantashiru fil ardi, musambae katika ardhi. Fi maana yake ni ndani ya ardhi, yani kwenye ardhi, ama sio juu ya ardhi. Na hiyo amintu man fi samaa, Allah yuko juu ya mbingu. Nimesema dalili moja sawa tosha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam jamaa alichukuliwa katika safari ya Isra wal Mi'raj. Alikwenda wapi mpaka wapi? Kutoka Makka mpaka Quds, Baitul Maqdis, Jerusalem. Kisha akaenda wapi? Chini. Ha? Alikwenda wapi kutana na Mola wake? Alikwenda juu.
Kwa hivyo sisi Ahlus Sunna tuamini kwa Mungu wetu yuko juu ya kila kitu. Na imepokea kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud, sahaba mkubwa ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha umma huu kumfuata Abdullah ibn Mas'ud. Asema baina mbingu wa kwanza mpaka mbingu wa pili ni masira 700 am, ni distance ya safari ya miaka 700 kwa ngamia. Mbingu ya kwanza mpaka ya pili, ya pili mpaka tatu hivyo hivyo, ya tatu mpaka nne hivyo hivyo, ya nne mpaka tano, ya sita mpaka ya saba. Sema juu ya saba kuna maji, na hayo maji upana wake pia ni nini? Safari ya miaka 700. Na juu yake ndio iko arshi ya Allah, na Ar-Rahman ala al-arshi istawa, na Ar-Rahman yuko juu ya arshi yake. Na arsh a'zam makhluqat min makhluqa min makhluqat Allah. Arsh ndio kiumbe kikubwa kabisa Allah ameumba, arsh ya Allah. Ukitaka kujua utukufu wa Mola wako na ukubwa wa Mola wako, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja, leo udhina li, nimepewa ruhusa kuzungumza kuhusu malaika ambao hawajazungumzwa, hamalatul arsh, wale malaika wanaobeba arshi ya Allah. Baina shahmi udhnayhi, baina hii ndio shahmi al-udhun, yaitwaje Kiswahili? Ha? Ndewe. Mna hakika jamaa? Hii ndewe hii ya sikio hii, baina hii ndewe ya sikio na bega lake huyo malaika, angalia binadamu kama mimi ni hii masiratu 700 am, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vile vile ni kama masafa miaka 700. Sasa huyo malaika mwenye ukubwa wake ni vipi? Hiyo ni baina sikio lake na bega lake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo nimepewa ruhusa kuwazungumza hao. Sasa hiyo arshi yenyewe ukubwa wake ni vipi? Wayahmilu arsha rabbika fawqahum ya thamania, watakuwa wako wanane hao malaika wenye kubeba hiyo arshi. Fikiria. Wala ya'lamu junuda rabbika illa, ndo hakuna aijuaye wale majeshi wa Mungu wako, viumbe vya Mungu wako ni vikubwa jamaa. Ndipo naposema Allahu Akbar, nataka itoke kwenye roho yako ujue wewe mimi ni dhaifu, yeye ndo mkubwa katika kila upande. Kwa hivyo arsh ndio iko juu kabisa na Allah yuko juu ya arshi yake. Na Allah ametaja mara 7 kwenye Qur'ani kwa yuko juu ya arshi yake, ama istawa. Tumefahamu. Kwa hivyo hiyo ni itikadi ambayo Ahlus-Sunna tunathibitisha, na hapa ametaja vile vile Abu Hanifa. Kisha akasema elimu yake Allah, nguvu zake Allah, kudra yake Allah iko kila mahali. Umesikia vizuri? Allah yeye mwenyewe yuko wapi? Yuko juu ya kila kitu, lakini elimu yake iko kila mahali. Ma yakunu min najwa min thalathatin illa huwa rabi'uhum, hakuna binadamu yezungumza siri isipokuwa Allah yajua. Sio ati manake amekaa na nyinyi, la, elimu yake anajua kila kitu, ajua yaliyomo ndani ya nafsi. Ya'lamu kha'inatul a'yun ma tukhfi, kha'inatul a'yun ma tukhfi as-sudur. Elimu ya Allah kwa kila mahali. Allah sema wa ma min waraqatin, hakuna hata jani moja. Fikiria dunia hii kuna miti mingapi jamaa? Hata jani moja halianguki isipokuwa Allah yalijua. Kudra yake, nguvu zake, huwezi kwa na mahali ukajificha ati hapa mimi Mungu hanioni. Kuona kwake kila mahali. Akikutaka Allah anakushika popote. Tumefahamikiana jamaa? Ndio hivyo. Na hata kilugha tunatumia hivyo hivyo pia. Unazungumza na mke wako labda shoa, siwezi kuzungumzia wewe. Katika wale waliooa, ndugu yangu Ahmad, usafiri kidogo, amtamani mke wako, watoto wako, amwandikia bwana, tuko pamoja bwana, ama sivyo? Mimi niko na wewe kila saa. Kilugha ni sawa sawa, kiuhakika si sawa, sivyo? Huko pamoja, lakini kilugha niko na wewe kinini? Fikra yangu na kufikiria.
Tumefahamika na Allah akisema jamaa yuko na sisi, haimaanishi ati yeye mwenyewe yuko hapa duniani, la. Yuko na sisi elimu yake, kudra yake, hikma yake, na kuwaumini hifdhi yake. Allah anakuhifadhi. Ama sivyo unasema Allah ma'ak, Mungu awe na wewe bwana. Yeye amaanisha Mungu yuko na wewe ati? Yamaanisha nini? Yuko na wewe kukusaidia, kukuhifadhi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya pango, yeye na Abu Bakar hawajakuwa na hofu kama siku hiyo Abu Bakar hajakuwa na hofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamilika imani kibinadamu, aambia nini? La tahzan inna Allaha ma'ana, Allah yuko na sisi, bihifdhihi, anatuhifadhi kwa nguvu zake, yajua sisi tuko na Mungu, hatushindwi bana. Atuangalia, atujue tuko kwenye hali gani, ama sivyo? Hiyo ndo maana na hiyo ndo itakidi wewe Muislamu. Maana usije ukababaishwa, atakwambia mbona Allah sema wa huwa alladhi fis samai ilahu wa fil ardi ilah, na yeye ndo Mungu kwenye ardhi na Mungu kwenye mbingu. Haimaanishi kwa yuko kwenye ardhi bwana, maanisha nini? Yeye ndo Mungu hapa na Mungu huko. Kwa hivyo leo jamaa tunagusia juu juu tu, ingawa kila nukta katika hizi nukta inataka muhadhara, bali inataka daura ya kivati. Tayeb. Kisha kaulizwa Imam Abu Hanifa, ingawa wakati wetu naona umekwisha. Naam. Amisiruki, nataka nitaje hizi nukta, lakini kusoma tutasoma kesho. Akataja sifa ya Allah, akaeleza kwa urefu kidogo sifa ya Allah ya kuzungumza. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala la yazalu mutakalliman, kwa Allah ni katika sifa zake kuzungumza. Na kiakili jamaa, mwenye kuzungumza kibinadamu ama ambaye hazungumzi, yupi ni bora? Wewe onekana kama ni Mtanzania. Ni hapa hapa. Hajua ndugu zetu Tanzania wajua Kiswahili vizuri zaidi. Ningekuuliza swali lakini siwezi kuuliza wewe hapa hapa. Ungelikuwa na rais, president ambaye hazungumzi, je, angekuwa na nguvu kama ambayo yazungumza jamaa? Kibinadamu, tuzungumza kibinadamu, walillahi almathalul a'la. Kibinadamu ni sifa ya upungufu kuto kuzungumza, ama sivyo? Je, vipi sasa sifa hiyo utampa Mungu wako? Na dalili za kwa Allah yazungumza mwenye kufahamu ni nyingi sana, kwa sababu Allah ametaja lafzi tofauti Kiarabu kuthibitisha hivyo. Mfano, Allah ametaja lafzi ya qala. Qala ambayo ni nini? Fi'l madhi ambayo ni tendo lililopita kumaanisha Allah alizungumza. Allah sema nini? Wa idh qala rabbuka, aliposema Mola wako. Ama sivyo? Je, kwenye Qur'an imetumiwa fi'l mudari ya qala yaqul kwa Mungu? Namuuliza hilo Abu Abdul Majid na Abu Luqman swala hilo. Hakuna. Tayeb. Allah ametumia lafzi nada ambao ni kunadi, kuita kwa sauti, kuzungumza kwa sauti. Ametumia Allah neno hilo ama hakutumia kwenye Qur'an? Wapi? Idhnada rabbuka Musa, Mungu wako alipomnadi Musa, kuthibitisha kwa Mungu azungumza. Je, imetumiwa kwenye mudhari? Ya, imetumiwa. Wa yawma yunadihim fayaqulu aina shurakai, siku hiyo Allah atakapowanadi binadamu wote awaulize hao wako wapi hao mlikuwa mkiwashirikisha na mimi, ama sivyo? Kwa hivyo Allah ametumia lafzi tofauti tofauti kukuonesha kwa yazungumza. Alizungumza na anazungumza na atazungumza vile anavyotaka yeye. Allah akatumia lafzi kallama. Kiswahili tunasema vile vile alisema ama alizungumza, ama sivyo? Ametumia na nani? Wakallama Allah Musa takliman. Allah subhanahu wa ta'ala akaithibitisha, akaitia nguvu. Na fi'lu mutlaq sema takliman, huwezi kataa, utakataa vipi sasa? Allah akazungumza na Musa, kuzungumza kabisa.
Alizungumza naye vipi? Ajua mwenyewe Allah, sifa zake azijua yeye. Tumefahamu? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipolekwa kwenye Isra al-Mi'raj, Allah alizungumza naye moja kwa moja, lakini hakumuona, wala Musa hakumuona Mungu wake, kwa sababu hapa duniani hakuna binadamu anaweza kumuona Mungu wake. Lakini alizungumza naye akasikia sauti, akazungumziwa naye akajibu, akajibiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipaa swala tano, mwanzo zilikuwa ngapi? 50. Akarejea akakutana na Musa alayhi salam, kalimullah. Na yasemekana kwa Mtume Musa alayhi salam, yasemekana hakushukishiwa malaika hata siku moja. Yani wahi wake alikuwa ni moja kwa moja na Mungu wake, si kama mitume wengine. Ndio fadhila Allah aliyompa. Lakini kila fadhila aliyopewa mtume yote, mtume wetu ambaye ni mtume bora sallallahu alaihi wasallam alikuwa naye. Kwa hivyo Mungu alizungumza naye tena, kaambia mpa 50, mimi nina experience na watu hawawezi, rejea ukamwombe Mungu wako. Akarejea Mtume sallallahu alaihi wasallam akaomba, akajibiwa. Kwa hivyo tunathibitisha sifa ya kuwa Allah yazungumza jamaa, na kuwa kisha akamalizia katika mlango huu akasema wal Qur'anu kalamullahi ghairu makhluq, na kwa Qur'ani ni maneno ya Allah, na maneno ya Allah hayakuumbwa, kwa sababu sifa yake yeye hakuumbwa, yeye ndo muumba, na sifa zake zote hazikuumbwa. Nipeni dalili kwa Qur'ani ni maneno ya Allah. Tumalizie. Sisi ni ahli sunna na tusema tuzungumza Uislamu wa sawa. Uislamu wa sawa jamaa, sio wa kutungwa ninavyotaka mimi ama wewe. Kila kitu lazima kitoke kwenye Qur'ani ama kwenye sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama sivyo? Kwa hivyo tajeni dalili kwa Qur'ani ni maneno ya Allah.
Inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun.
Inna anzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Inna nahnu nazzalna dhikra, hakika sisi tumeshukisha huo ukumbusho na sisi tutauhifadhi. Sawa, lakini bado mimi nataka dalili ya wazi kwa hii Qur'ani ni maneno ya Mungu.
Yawma yaqulu li jahannam hal imtala'at.
Yauma yaqulu li jahannama hal imtala'at. Unaona hiyo mudhari iko bado. Siku Allah atakayoambia jahannam umejaa, nasema hal min mazid, bado. Hiyo ni sifa kuthibitisha Allah yazungumza. Mimi nataka kuthibitisha kwa Qur'an ni maneno ya Mungu. Wa innahu latanzilu rabbil alamin, hakika hii Qur'ani imeshukishwa na nani? Kutoka Mungu wa viumbe wote. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika, ameshukisha Roho Mtakatifu mwaminifu Jibril, akaileta kwenye moyo wako. Litakuna, ili wewe Muhammad uwe katika nani? Wenye kuonya. Kweli hiyo ni dalili, lakini bora zaidi ni ile aliyotaja ustadh. Sema ustadh.
أحد من المشركين.
Allah sema kwenye suratu Tauba aya 6 kama sikukosea. Allah alitaja kwenye suratu Tauba. Jamaa, hii suratu Tauba mwaijua ndio sura pekee yake ambayo haikuanza na bismillahir rahmanir rahim. Ilishukishwa lini? Mwaka wa 9 baada ya Uislamu kukomboa Maka, kuisafisha, ikawa kuna tena ushirikina ndani, lakini washirikina wako na siku za haji wakija kufanya ile haji yao ya zamani ya upotofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Abu Bakar, yeye akona haji mwaka huu, nenda waongoze Waislamu haji. Kisha akampeleka na Ali kumsaidia Abu Bakar iliposhukishwa mwanzo wa suratu Tauba, nenda wewe na Abu Bakar muwatangazia washirikina. Ile mwanzo wa suratu Tauba ndio huo utangazo, bara'atun min Allah wa rasul. Huu ni utangazo kuwa Allah na mjumbe wake sallallahu alaihi wasallam wamejitenga na washirikina. Fasihu fil ardi arba'ata ashhur, kaeni sasa muda wa miezi minne mujue baada hapa hakuna ahadi baina sisi na nyinyi, isipokuwa wale watakaoandika ahadi. Sasa tuandike mkataba. Baada hapa itakuwa ni vita kwa ambao hawajisalimisha. Na baada mwaka huu mjue hamuingii tena mji huu mtukufu, hapa mahali patukufu hamuingii tena. Hayo ndio matangazo.
Mwanzo wa sura At-Tauba. Sasa kwa vile imetangazwa baada hapo kutakuwa na vita kama mjisalimishi, Allah akataja vile vile wa in ahadun min al-mushrikina istajaraka, na ikiwa atakuja mmoja katika hao washirikina akuombe nini? Akuombe kinga. Bwana, niache mimi nikae nyumbani kwako, niwe chini ya dhima yako, kwa Waislamu hawezi kunidhuru. Allah asema faajirhu, hapa amri wa Waislamu sisi, basi mchukue mweke chini yako. Madhumuni yake nini? Hatta yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah ambayo ni Qur'an. Yani madhumuni yake ni umlete akae kwako, mfanye wema, mpe da'wa, maneno ya Mungu. Thumma ablighu ma'mana, mkishamaliza mpeleke pale ambapo yuko na amani yake. Dhalika biannahum qaumun la, ni watu ambao hawana akili au makafiri, hawajasikia tu maneno ya Mungu. Kwa hivyo ahli sunna jamaa tunaamini kuwa Qur'ani ni maneno ya Mungu, na hawa maimamu wanne wote watakaozungumzwa katika itikadi yao wote watathibitisha kwamba al-Qur'anu kalamullah ghairu makhluq, ni maneno ya Mungu, kwa sababu wakati wao walitokea hao tuliowataja wapotofu. Jambo hili lilikuwa ni jambo la mtihani mkubwa sana, likawa ni jambo la kufarakanisha baina ahli sunna na ahli bid'ah. Ahli sunna sema Qur'ani ni maneno ya Mungu, imeshukishwa kutoka kwa Allah, ima umehifadhi kwenye kifua chako ama imehifadhiwa kwenye msahafu, imeandikwa na wino, lakini unapoisoma na yale yaliyohifadhiwa pale, haya ni maneno ya Mungu. Umenifahamu bila shaka. Kwa hivyo hii ni ufupi jamaa itikadi aliyokuwa nao Imam Abu Hanifa, ambaye ndio imamu wa kwanza alitangulia hao wanne. Amethibitisha mwanzo kabisa kuwa hakuna mwenye kuombwa na kuabudiwa isipokuwa Allah, na kumuomba Allah na kumwabudu ni kwa tawassul ya njia ya kisawasawa. Usimuombe Allah kutoka kupitia kwa viumbe vyake. Kisha akathibitisha sifa za Allah, na kwa zote tuzithibitisha kama zilivyokuja, bila kuzigeuza maana yake wala bila kuzikataa, na bila kumpigia Allah mfano ama mithali. Na kisha akazungumza katika hizo kuthibitisha kwa Mungu wako yuko juu ya kila kitu, na kwa Mungu wako anazungumza, na kwa hii Qur'ani ni maneno ya Mungu. Mwenye maswali yote atauliza kesho inshallah, ama siku ya Jumatatu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.